Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomeana masala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Jana tulijaliwa kuanza kuzungumzia masala yanayofungamana na almasbuq, mwenye kupitwa sehemu kidogo ya jamaa. Yule ambaye alianza tangu mwanzo ya jamaa, yeye anaitwa muwafiq, kwamba ameipata jamaa alhamdulillah. Kuna mwingine masbuq, ametanguliwa. Tukazungumza namna gani au maeneo gani ya kuingia katika ile swala, na pia tukazungumza upatikanaji wa rakaa unaanzia wapi na unakosekana vipi, na kisha tukajaliwa kuzungumza pia kutekeleza kilichobakia katika kile kilichompita mtu baada ya salamu ya imamu. Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tumeona kwa uchache maelezo yanayohitajika ili mtu awe amepata hiyo jamaa. Si kazi ambayo ni rahisi, inahitajika watu kujikumbusha na kusoma mara kwa mara masala kama haya. Leo hii tuangazie katika swala hili la jamaa kuhusiana na qira'atu al-imam, qira'atu al-imami khalfa al-ma'mum, kile kisomo cha imam ikiwa nyuma anafuatwa na hali ya maamum pia ikoje katika mfumo huo mzima. Maana tunajua zile swala zetu za sirria hakuna mashaka mengi, kila mmoja atakuwa ajitahidi kusoma. Tukishaelimia tunajua tunafuatilia taratibu zile zile za swala, lakini unapokuwa unaswali salatul jahriya, swala zile za kutoa sauti, kuna nidhamu imewekwa na sheria zifuatwe, kwamba hawa watakuwa wanasikiliza na huyu anasoma na huyu kadha kadha. Je, akitosoma au inakuwaje? Hata katika swala sirria, ikiwa mtu hajasoma kadha kadha, nini hukumu yake? Ndio masala ya leo. Anasema hapa Sheikh kwamba la tajibu ala alma'mumi, hakuna uwajibu juu ya mwenye kuongozwa au mwenye kufuata jamaa. Hakuna uwajibu. Uwajibu gani hakuna? Alqiraatu, kusoma au kisomo, hakuna uwajibu wa kusoma. Idha kana fi salati jahriya, bal yusannu lahu al-insat, bali inasuniwa kwake yeye kufanyaje? Kunyamaza. Hakuna uwajibu, maanake ikiondoka wajibu ni nini? Mustahab, kwamba ipo hali ya kusuniwa kwamba kusoma, lakini kwamba lazima lazima usome, la ujuba fihi ala almaamumi, kwa yule ambaye alikuwa nini maamuma. Lakini time gani na kwa kitu gani, tutegeshe sikio. Bali yusannu lahu al-insat, bali inasuniwa kwake yeye kunyamaza. Wa qira'atu al-imami, na kile kisomo cha yule imamu, mujziyatul lah, ni chenye kumtosheleza yeye. Mujziyatul lah, ni chenye kumtosheleza yeye.
Kwa nini? Kwa sababu ya riwaya iliyokuja au hadithi iliyokuja inayosema kwamba man kana lahu imamun, yeyote aliyokuwa anaye imamu anamuongoza katika swala, basi faqira'atul imami lahu qiraa, kisomo kile cha imamu yake, cha imamu wake kwake yeye ndio kinatosheleza kisomo hicho hicho. Lakini katika salatu nini jahriya, zile swala za kutoa sauti, hiyo ndio ilivyo kifiqhi. Lakini yustahab kuwa maamuma kwa kauli hii ya jumhur kusoma hali ya kuwa atakuwa yeye havurugikiwi kutokana na kumsikiliza nani? Kumsikiliza maamuma. Lakini maulama na iliyokuwa mufta fi madhhabi Shafi'i ni kwamba maamuma atasoma kwa njia ya uwajibu Surat al-Fatiha baada Fatihatul Imam. Maamuma atasoma katika madhhabi Shafi'i, na ndio fatwa inayotolewa katika madhhabi Shafi'i kwamba maamuma atasoma Surat al-Fatiha baada ya Fatiha nani? Ya imamu. Kwa maana ya kwamba kuna dalili kharijia wamezichukua, yani dalili za nje ya masala kama haya wamezichukua kwamba Mtume sasa akasema la salata liman la yaqra ummal kitab, hakuna swala kwa ambaye asomi nini? Asomi ummul kitab, yani maana asomi sura al-Fatiha. Sasa kutokana na hadithi hii na riwaya nyingine zimefanya kwamba baadhi ya maulama wapishane kidogo kwenye ijtihadati zao, kwamba jumhuri inaona kwamba akisoma imamu imetosheleza, lakini Imamu Shafi anasema kwenye ummul qiraa sio hivyo. Kweli akisoma imamu imetosheleza kwa sababu inatakiwa kwamba fa idha quri'a al-Qur'anu fansitu lahu la'allakum turhamun, basi mnyamaze kwa ajili hicho kisomo anayokisoma mtu huenda au ili mpate nini? Mpate rehema. Sasa katika madhhabi Shafi'i ummul qiraa ni wajibu kwa pale pale. Hii inazungumziwa ni kama vile kusoma sura au kusoma baada ya vile imamu anasoma. Na ndio ukaona kwamba katika madhhabi Shafi'i kuna kitu kinaitwa saktatu sala. Saktatu sala, kwamba vinyamazo vidogo kwa ajili ya nini? Ya hiyo swala. Kwa katika ile vinyamazo ambavyo viko sita kwa madhhabi Shafi'i, kinyamazo mojawapo ni kwamba mtu yule imamu anayosali atakuwa anyamaze bainal amin wa sura, bainal amin wa sura, yani ilikisha neno amin, kwa kuna sakta baada ya kumaliza sura al-Fatiha unanyamaza kidogo, kisha unasema amin. Baada ya amin unanyamaza kidogo, kisha unaanza bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kauthar ila akhir sura. Hii ndio nidhamu na utaratibu katika madhhabi Shafi'i kwa ijtihadi yake. Sasa makusudio kubwa ile saktati pale, ile sakta baina amin wa sura, maana yake ni kumpa nafasi maamuma asome suratul Fatiha, kumpa nafasi maamuma asome suratul Fatiha. Wa yustahabu i'adatu alqiraa sirriya lilimam, na inasuniwa pia kurudia yule imam Kuisoma sura Fatiha kwa siri siri katika ile baina sakta, yeye mwenyewe yustahab, yani baada ya kuwa amenyamaza kimya, kuwapa muda wale maamuma wasome sura Fatiha, yeye mwenyewe pia naye atakuwa anasoma hizi katika salati jahriya. Kutokana na riwaya mbalimbali zimekuja, maulama wakachambua fiqhi kama hiyo. Na hii riwaya tuliisoma au hadithi tuliyoieleza ni ipo katika riwaya ya Musnad Imam Ahmad na Ibn Majah, na ulama hadithi sahahu baadhum wamesema isnadu dhaif, kwamba ya kuonyesha kwamba qira'atul imam hakadha ndio inatokea zile ijtihadat zinakuwa nyingi kwa wale maimamu. Kwa nini huyu akawa amesema hivi utekelezaji wa hii swala na huyu amesema hivi? Kwa sababu mara nyingine mtu hadithi inakuja haikubali, mara nyingine hadithi inakuja haikubali mmoja katika wale mujtahiduna ambao ni maimamu, na mara nyingine inakubalika na baadhi. Kwa hiyo hapo inatoka mpasuko kidogo wa ufahamu. Sasa mpasuko kama huu na hizi ijtihadati hazitakiwi sisi kuzitilia manani sana mpaka inafikia mahala watu wanapishana kwamba usiswali nyuma ya huyu, usiswali na huyu, kwa sababu ni sio nasi alqati'i. Ingekuwa nasi alqati'i kwamba ndio hivi hivi tu wote wameafikiana hilo, hapo huna haja ya kucompromise, ni lazima ufuate huo utaratibu. Kwa hiyo hii hadithi tuliyosema kwamba man kana lahu imamun, yoyote alikuwa na imamu, fa qira'atul imami, qiraa cha imamu yake, lahu qiraa, yeye kwake yeye pia ni nini? Ndio kisomo hicho mujzia, kinajitosheleza kwa sababu isnadi yake ni dhaifu. Na riwaya nyingine kwa kukamilishia wa kauluhu sallallahu alaihi wasallam kwamba iko hadithi mali unazi'ul Qur'an, sina mimi nafasi au sina haja ya kuwa napambana na kushindana na Qur'an, yani mama anasoma na mimi nasoma. Ndio hapo nikakwambia katika madhhabi Shafi'i kwamba almufta alayhi kwamba ni kusoma surati Fatiha, kwa sababu wakati imamu anasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, wakati anasoma leo umekaa kimya unasikiliza, akimaliza yeye sasa unasoma. Sasa kwa hiyo hii mambo ya nizaa, yani unazi alquran, mali mtu anasema mali haukuwa kwangu mimi unazi Qur'an, kwamba nipambane nayo nishindanishe ile Qur'an wakati mmoja, wakati aula fa idha quri'a alayhi alquran fansitu lahu, mwe nyamaza kuisikiza hiyo nini Qur'an, fa ansitu la'allakum turhamun, nyamazeni ili mpate kurehemiwa. Kwa hiyo anasema mali unazi'u Qur'an. Kwa hiyo watu wengi wakawa wakiwa wanasoma wakati imamu anaendelea kusoma, fantaha, wakawa wamekoma kuliendeleza jambo kama hilo kwa kusoma fi ma yajharu alayhi salatu wassalam, katika zile swala ambazo alikuwa akijijahirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa nao wanasoma wanafuatisha. Kama leo utakuta watoto wadogo leo ukiwa unaswalisha nao wapo, utasikia anafuatisha fuatisha, ile ndio ile inazungumziwa, yani kwamba imamu anasoma naye kule anasoma, kwamba mali unazi'ul Qur'an, haikuwa mimi kwangu nafasi ya kuinazi Qur'an, kuisuguana, kuishindana nayo na Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo aliyopokea Imamu Tirmidhi biisnadin hasan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo amejaliwa imamu ili afuatwe yeye. Fa idha kabbara fakabbiru wa idha qaraa fa ansitu, kwamba ikiwa amejaliwa imamu aongoze watu, Ikiwa ameleta takbir, amesema Allahu akbar, na nyinyi leteni Allahu akbar baadahu, hamwezi mkaleta ile pamoja pamoja, nimlete takbira baada yake. Ndio tukasema kwamba hata pale kwenye takbiratul ula al-imam ina fadhila kubwa sana, kufanya hirsi katika ile takbira, inaondoa nifaq, inaondoa chembechembe za unafiki na uzito wa kupenda ibada. Kwa mtu unawahi takbiratul ula ma'al imam, hadhihi takbira manqabatuha ni kuwa inakuondosha wewe nifaq, inakupa wepesi wa kuwa unapata wepesi kupenda ibada. Sasa mara nyingine kwa ile pupa kutaka kuiwahi huwa tunakwenda kabla imamu hajamaliza. Halitakiwi jambo kama hilo. Kwanza imamu amalize takbira yake vizuri, ametulia kidogo. Na maulama akasema makusudio yake isiwe mtu imamu alete takbira ya kuhirimia swala, wewe umeshughulika na vitu vingine. Lakini haizuiliwi kwamba ukiwa unashughulika na kitu cha kujiandaa kwa ajili ya swala. Kwa mfano sunna siwaki katika riwaya za fadhail, kwamba mtu anatakiwa imamu apohirimia utie siwaki katika fadhail amal. Zipo hadithi zimekuwa zinahimiza himiza watu kufanya jambo kama hilo. Sasa tujitahidi kwamba tusubiri kidogo, imamu Allahu akbar, unaona kidogo ametulia imam, kisha ndo anaanza Allahu akbar. Mara nyingine imam katika kupatania, saa nyingine amesema la asiri, yeye yuko adhuhuri, anaweza akafungua ile takbira yake akarudia tena. Kwa hiyo itakuwa wewe sasa umefana naye, hayakuwa hujamfuata imamu. Na baya zaidi sasa anaweza akafanya jahran, anaweza akafanya siria. Sasa wewe unajua kwamba amesema Allah akbar, ametamka alasiri, alafu pale akageuka akataja dhuhuri. Sasa wakati unamalizia, wakati yeye anachange nia, ushakuwa umepitwa. Kwa hiyo ni uzuri kidogo kutulia, hutokosa zile fadhila zilizokusudiwa. Sasa Mtume anatuambia fa idha kabbara fakabbiru, atapokusema Allahu akbar na nyinyi semeni Allahu akbar. Lakini wa idha qaraa, na anaposoma imamu mfanye nini? Fa ansitu, nyamazeni. Ndio kuona kwamba la tajibu. Lakini kuna watu mashallah wamejaliwa, anaweza akasoma na huku anasikiliza, ingawa kwa majala Allahu qalbain lirajulin, hakujalia Mwenyezi Mungu mioyo miwili kwa mtu mmoja. Lazima kutakuwa kuna kitu kimoja kinapelea, huwezi kufocus vitu vyote kwa wakati huo mmoja exactly. Lazima kuna kimoja kitakuwa kimeconcentrate zaidi kuliko kingine. Sasa inawezekana kwamba imamu anasoma na wewe ukawa kidogo unamibia ibia, kwa sababu anasema kwamba kuna wengine ikiwa hajaishughulisha na kitu atakuwa anafikiria mambo mengine ya nje na kuwaza. Kwa ndio maana yustahabu, sio wajibu, kwamba la tajibu, haina wajibu kwa sababu ya hadithi au riwaya kama hizi. Haya, ghaira annahu yusannu lahu, isipokuwa inasuniwa kwake yeye an yaqra fima, kusoma fima la yajhar al-imamu fihi, katika yale ambayo imamu adhihirishi ndani yake. Kama yustahabu lahu an yaqra al-fatihata fi saktati al-imam, kama vile inavyosuniwa pia kusoma ile surati al-Fatiha katika nini? Katika zile saktati salah, saktati al-imam, maana kusoma salah. Lakini kama nilivyosema mufta katika madhhabi Shafi'i kwamba ni wajibu wa kusoma. Na hii pia ni nafuu na ni nzuri ijtihadi kupishana namna hiyo. Kuna wenzetu wengine ndio maana inabidi ujifikirie kuifukuzia ile jamaa. Kuna wenzetu wengine bado maskini, amemsikiza khatibu, ameraghibika kuja kufanya ibada naye ameamua saanze kuswali, hajui sura Fatiha, haijui. Kwa hiyo pia ni chance ya kufanya kwamba swala yake na yeye iwe inabebwa, kwa sababu anawaiwahi kidogo. Shida akiswali peke yake ndio swala yake itakuwa haikubaliki. Lakini kama atakuwa na wewe jamaa na huko Fatiha kidogo haiko sawa, kwa sababu ndio yuko kujifunza na lazima tujifunze. Hakuna kuswali kimazoea. Swala lazima itokee malengo yake, na haiwezi kutokea malengo yake mpaka tuwe tumeweza kutekeleza yale yanayohitajika min shuruti wal arkan.
Ingawa sio makusudio ya swala, makusudio ya swala ni kitu kingine, lakini yale ni lazima utekeleze kwa sababu ndio yanapelekea kwenye ile kusudio kubwa. Zile kina Fatiha, kina sura, kina tasbihati, zile zote sio ndo lengo la swala. Hii ni kama namna ya kukufikisha kwenye lengo la swala, ambayo lengo lake ni nini? Nahi anil munkar wal fahsha, kuzuia mambo mabaya na maovu. Hilo ndio lengo la kuswali. Sasa huwezi ukafikia huko, lazima vipengele vidogodogo viwe vimekamilika. Sasa ndio maana hapa tunaambiwa kwamba kwa baadhi ya maulama wanasema yustahabu, lakini wakati gani? Wakati kwamba imam la yujhir, pale hadhihirishi, kama vile ilivyokuwa yustahabu fi saktati al-imam. Lakini kwa Shafi'i kusoma umul qiraa kwa hii hadithi niliyosoma kwamba la salata, kuna la salata man la wudhu'a lahu na kuna la salata man la yaqra ummal kitab. Kwa hiyo kwa hili ndio wale wakasema bwana, lazima mtu asome sura al-Fatiha. Hayo masala. Naam, kutokana na wakati kuna swala moja fupi sana hapa tulimalizie, na ni maarufu hiyo suala, lakini kama kukumbushana, na inawezekana kuna wenzetu wengine hawalijui. Nao ni nini? Kwamba la yajuzu, masala mengine hayo, la yajuzu dukhulu fi nafila idha uqimatil faraid. Lakini hadha ala madhhabi, kama nilivyosema madhhabi Shafi'i. Ukienda kwa Malik, ukienda kwa Imam Abi Hanifa tofauti. Na ikitokezea katika madhhabi ya Imam Shafi'i ameingia mtu kwenye sunna alafu ikakimiwa jamaa, huyu atafanyaje? Atakatisha ile sunna, atakwenda katika jamaa, yani atakwenda katika faradhi, sala ya nini? Ya faradhi. Lakini madhhabi Hanifa unatimiza kwanza la tubtilu, akachukua dalili kwamba la tubtilu sadaqatikum, msiziharibu zile sadaka zenu, kwa sababu katika njia ya usunna sadaka la astaghfirullah, ametumia aya kwamba la tubtilu a'malakum, msibatilishe amali zenu. Kwa Imam Hanifa hiyo kwa aya hii anaona kwamba ukishaingia katika sala aidha ni sunna au faradhi haifai kukata. Katika madhhabi Shafi'i kwa wao haina ubaya huo, kama tutakavyoona hapa hadithi kwamba la yajuzu, haifai an yadkhula fi nafilati, kuingia mtu katika swala ya sunna idha uqimatil faridha, pindi inaposimama swala nini ya faradhi, la yajuzu. Wa in uqimat, na ikiwa itasimamishwa ile swala ya faradhi, wa huwa fiha, na yuko ndani ya hiyo nini ya hiyo sunna, qata'aha, anaikata hiyo sunna, illam tanaqidu rak'atu birraf'i min arruku'i, madam hatoweza kuungamana kwa ile raka ya mwanzo kuipata katika rukuu. Wa illa atammaha khafifa, akiona kwamba anaweza akadiriki akaweza akadiriki kwamba ile raka ya kwanza ataiweka rukuu, basi aitimize ile sunna kwa haraka haraka. Ndio maana illa atammaha khafifa, ataitimiza kwa haraka haraka, lakini la yajuzu fi'lu dhalika. Limadha? Itakupelekea unatekeleza sunna alafu umeiacha faradhi min awwaliha, yani kutoka mwanzo wake wewe umeiacha ile nini faradhi, ambayo sio jambo sawa katika madhhabi ash-Shafi'i. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao lipo katika Sahihi Muslim, riwaya hii Mtume anasema nini? Anasema kwamba idha uqimatis salatu fala salata, itapokuwa imesimamishwa swala hakuna swala nyingine illa almaktubatu, nafasi yake tayari ni swala ya faradhi. Riwaya ipo katika Muslim na wengine wamepokea maimamu kwamba idha uqimati salatu, itapokuwa imesimamishwa swala, fala salata illa almaktuba, Isipokuwa hakuna swala nyingine isipokuwa swala nini ya fardhu. Ndio maana ikawa kwamba maulama wakawa ijtihadi kwamba ikiwa mtu ameingia ndani ya hiyo na ameingia ndani ya nafila swala ikakimiwa, basi aikatishe na aingie katika swala fardhi, ila wakafanya istithna kwamba ikiwa ile rakaa ya kwanza ataweza kuipata, na rakaa ya kwanza inapatiwa wapi? Inapatiwa katika rukuu, na uwezo uka identify jambo kama hilo isipokuwa labda kwenye swala jahria, lakini swala sirria bora wewe uachane na ile, maana jahria utakuwa unajua Imam sasa ameanza Fatiha sasa, na unafanya kidogo speed unaenda sasa, yuko sura sasa, na unafanya speed kwenda ili utoe salamu umuai. Hayo ndio masaa tuwafikiwa kuzungumza leo kutoka na wakati hautoshi kuendelea zaidi. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya tuliokumbushana tuweze kuyafanyia kazi. Allah akituwafikia tutakuja kuelezea sasa maswala ya kusimama swala, iwe mtu aswali ya dhuhuri au la asiri, ni ipi atangulize, na je anaweza kuswali nyuma ya safu peke yake, na pia kuelezea masala ya safu ya mbele ubora wake. Tukiwa hapo tutakuwa tumemaliza swala zima la salatu aljamaa. Tutatafuta sasa namna nyingine ya kuendelea kama tuanze, manake hii swala kuanzia tohara, udhu, swala ni vitu vinatakiwa mara kwa mara vinakumbushwa, sababu ndio kusudio kubwa la ibada nyingine zote zilizobakia. Swala ya mja ikikaa sawa, maana yake vingine vyote vinakaa sawa. Ikiwa inayumba yumba, vingine vyote vinayumba. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'awil wa tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa sallam. Alhamdulillah.